Karibuni katika kipindi kipya kabisa cha Njoo Tuongee. Mimi ni Maria Sarungi Tsehai na tupo hapa live au mubashara katika studio za Star TV. Tutakuwa tunawajia kila Ijumaa moja kwa moja ili kuhakikisha kwamba lengo letu linafikiwa. Kipindi hiki kipya kimelenga kuwapa fursa wananchi waweze kuwasiliana moja kwa moja na viongozi wao, waweze kuuliza maswali, kuhoji, pia waweze kuchangia mawazo mbalimbali. Katika kipindi hiki cha Njoo Tuongee pia tutakuwa tunaonyesha takwimu na data ambazo ni sahihi kabisa kuhakikisha kwamba mjadala wote ambao utaendelea utakuwa umejikita katika taarifa zilizo sahihi. Leo hii pia tutakuwa pamoja na mwenzangu
Aidan Eyakuze.
na mgeni wetu wa leo si mwingine bali ni waziri katika ofisi ya makamu wa rais, mazingira na muungano, Mheshimiwa January Makamba. Karibu sana.
Asante sana Maria.
Na tutakuwa tunaendelea kupokea maswali yenu kupitia mtandao wa kijamii ambao ni pamoja na Jamii Forums. Mnaweza mkaingia hivi sasa na kurusha hapo maswali yenu. Pia tunaweza kupatikana kupitia Facebook, Twitter, na unaweza katika mtandao wa Twitter ukatumia hashtag ya Njoo Tuongee na maswali yako yataweza kuingia katika orodha ya maswali mengine mengi ambayo mpaka sasa tumeweza kuyapokea. Basi kabla hatujaanza mjadala wetu, hebu tujikite kuangalia kwamba takwimu na taarifa zinasemaje kuhusu mazingira hapa nchini. Karibuni sana.
Tuongee mazingira. Tuanze kwanza na idadi ya Watanzania ambayo imeongezeka maradufu. Mwaka 1950 tulikuwa Watanzania milioni 7.5 tu tuseme, lakini mpaka mwaka huu tumeshafikia idadi ya Watanzania milioni 55. Na tukienda miaka ya huko mbele tunaweza tukafikia hata Watanzania milioni 300 mwaka 2100. Lakini kila mtu anapaswa na yeye kupata chakula. Wakati wa kupika, Watanzania tunahitaji kutumia kiasi cha kuni na mkaa kwa matumizi endelevu cha mita za ujazo milioni 43. Lakini matumizi halisi ya kwetu sisi Watanzania wote ni mita za ujazo 62. Unaona kwa mfano utofauti huu ni mkubwa sana. Tukiendelea, kaya zinazotumia kuni na mkaa kama nishati ya kupikia, Watanzania ni kaya asilimia 97 za kaya ukilinganisha na nchi kama Senegal ambapo ni asilimia 64. Na ukiangalia katika aina za nishati zinazotumika kwa kupikia vijijini na mjini, unaona tofauti kubwa. Kwa mfano Tanzania bara vijijini asilimia 71 wanatumia kuni, asilimia 92 vijijini wanatumia kuni. Kwa hiyo hii asilimia 71 ni wastani wa Watanzania wote. Lakini njoo Dar es Salaam uangalie hapa kwamba asilimia 88 ya wakazi wa Dar es Salaam wanatumia mkaa ukilinganisha na asilimia 22 tu wanayotumia kwa mfano mafuta ya taa. Na tutofautishe kaya zetu hizi kwa umiliki mali au utajiri. Na ukiangalia kaya ambazo ni maskini sana za Tanzania nzima, asilimia 97 ndio hizo zinatumia kuni, wakati ukiangalia kaya tajiri zaidi ni asilimia 84 zinazotumia mkaa. Sasa athari kubwa ni kwamba tunakata miti yetu mingi sana Tanzania hii. Ardhi yenye misitu nchini imepungua kutoka asilimia 63 na imeshuka, imekuwa ni karibu nusu tu ya ardhi yetu yote ya Tanzania ambayo imefunikwa na miti. Kwa hiyo ukataji miti umeenda kwa kasi sana, na inaonekana hapa kwamba hekta 82,000 ambazo zilikuwa zimekatwa mwaka 2001 imeongezeka mpaka karibu hekta 200,000 ambazo zimekatwa miti. Na picha hii inaonyesha hali kwenye hizi rangi ya zambarau Ni ardhi ambayo miti mingi sana imekatwa na inaendelea kukatwa kila siku ili kuweza kuwa na kuni au mkaa wa kuwalisha Watanzania, ongezeko lile la Watanzania. Mheshimiwa Waziri, masuala yahusuyo mazingira yanahusisha wizara kadhaa kwa mujibu wa seti ya wizara tulizo nazo Tanzania. Kuna wizara yako, kuna wizara inayohusika na kilimo, mifugo na uvuvi, kuna wizara inayohusika na maliasili na kunaye inayohusiana na ardhi. Je, mnafanyaje kazi kwa pamoja na kwa umoja katika masuala hayo yanayoingiliana hivi?
Nashukuru kwa swali hilo. Utakumbuka miaka ya nyuma mazingira yalikuwa sehemu ya Wizara ya Maliasili, Utalii na Mazingira kama miaka 15 iliyopita. Baadaye kwa kuonekana kwamba mazingira ni swala mtambuka linalohusu sekta nyingi, ikaonekana basi mazingira yahamishiwe kwenye ofisi ya makamu wa rais, ambayo kwa kweli sio wizara, ni ofisi ya pili kwa ukubwa hapa nchini, ili kupatikane uwezekano wa kuratibu, kuelekeza, kufuatilia, kusukuma, kusimamia. Na kwa kweli waziri wa mazingira ni makamu wa rais mwenyewe. Ukisikia waziri wa nchi, maanake waziri ndio mwenye ofisi. Kwa waziri wa mazingira ni makamu wa rais, tunafanya kazi kwa niaba yake. Kwa mimi nikiandika barua kuomba mawaziri tukutane, barua ile ina uzito wa makamu wa rais kwa sababu ndio mwenye ofisi. Na utakumbuka tulikuwa na swala la uvuvi haramu ambao ulikuwa tatizo kubwa hivi karibuni, na miezi kama mwaka mmoja takriban mwaka uliopita niliandika barua kwa maelekezo ya makamu wa rais kwa mawaziri 7, tukakutana na kuweka mikakati ya kulimaliza tatizo ile.
Ndio. Kwa hiyo ukawa ni kama mratibu au wewe mratibu wa masuala ya mazingira.
Mratibu kwa sehemu kubwa ni uratibu.
Sawa, sasa labda tuingie kwenye swali moja la kutoka kwenye mitandao ya kijamii hapa la Joseph Ngwegwe, swala la mafuriko hapo Jangwani. Anauliza hivi ni kwa nini tunabomolea wananchi maeneo ya Jangwani kwa sababu za mazingira, halafu wakati huo huo tunatoa kibali cha kujengwa depo ya mabasi ya mwendokasi, tena eneo hatarishi zaidi ukilinganisha na eneo lote la Jangwani? Unaweza kumjibu vipi Bwana Joseph Ngwegwe?
Sheria ya mazingira imetoa masharti ya matumizi ya ardhi katika maeneo mbalimbali ikiwemo yale yaliyokatazwa ndani ya, kwa mfano sheria inasema haruhusiwi kujenga kitu chochote ndani ya mita 60 ya fukwe. Lakini hapo hapo sheria imetoa mamlaka kwa waziri mwenye dhamana, yani mimi, kuweza kutoa kibali mahususi kwa jambo ambalo linaweza kutengenezwa kwa namna inayoweza kuhimili hatari. Kwa hiyo mfano dhahiri uliotolewa kuhusu ule mradi ni kwamba uliomba kibali mahususi kwa sababu ujenzi wake na matumizi yake yalikuwa ya namna ambayo haiwezi kuhatarisha maisha ya watu, kwa sababu kulikuwa na masharti ambayo waziri aliyatoa na mimi wakati wa ujenzi wa kile kituo, kiasi kwamba maisha ya watu yasingeweza kuhatarika, jambo ambalo huwezi kulihakikisha kwa nyumba za kawaida za mtu mmoja mmoja.
Lakini katika mafuriko haya yaliyopita wiki iliyopita, je, majengo yale hayakuathirika kwa vyovyote vile na mafuriko haya?
Wakati wa mvua wenyewe kulikuwa na tatizo, lakini baada ya hapo karakana zile zinaenda kutumika, na ndio maana utaona baadhi ya maeneo ambayo ni ya mafuriko wanajenga hata viwanja vya mpira, kwamba wakati wa mafuriko huwezi kucheza mpira pale, lakini maji yakishapita yanatumika kama maeneo ya recreation. Kwa hiyo inaruhusiwa matumizi ya umma kwa maeneo ya mafuriko, ila kwa masharti maalum ambayo hatahatarisha maisha ya watu.
Kuna tatizo lingine ambalo linaonekana sana ambalo ni kwamba maeneo wanaoishi wananchi inakuwa na matatizo mengi ya uchafu. Kwa mfano, tunaweza tukaona kuna mabwawa ya taka ya vyoo, yani kwa ajili ya upande wa kinyesi. Kuna swala la eneo la wananchi wanaishi kwenye eneo ambalo ni dampo ya takataka.
Sasa labda mkakati uko vipi? Kwa sababu kama tunavyofahamu na amezungumzia hapa Aidan swala la mvua, unakuta kipindi cha mvua kuna hili swali kutoka mtu anajiita His Majesty X Cubed huko Twitter. Ameusema kwa Kiingereza, disposable of black and grey water into normal drainage system during rain seasons in neighborhoods. Yani anazungumzia ile wanasema kuzibua vyoo wakati wa mvua. Sasa unakuta watu wanaridhika kuishi katika mazingira haya. Wizara yako imejipanga vipi katika kuhakikisha kwamba wananchi wanaishi katika mazingira salama na ni kitu gani kinaweza kufanyika?
Labda niseme tu moja kwa moja swala la kuna hapa ndio kuna mipaka ya majukumu. Kuna masuala ya serikali za mitaa ikiwemo vyoo na masuala ya Wizara ya Afya na masuala ya mipango miji kwa maana ya ardhi. Kwa hiyo ili sasa tuwe salama, ili kujibu swali mkakati ni upi, nadhani tunapaswa kufanya kazi nzuri zaidi kwenye kupanga miji yetu ili kujenga miundombinu stahiki inaweza kuhimili maafa ikiwemo mafuriko. Na huko nyuma kulikuwa na udhaifu mkubwa kwanza wa mipango yenyewe, lakini pili usimamizi. Na ndio maana unaona kuna changamoto kubwa sasa hivi hata ya kulazimika kubomoa, kwa sababu hata pale tulipoweka taratibu za mipango miji bado zilikiukwa. Kwa hiyo mkakati mkubwa kweli ni kuweka mipango mizuri na kuisimamia, kuhakikisha kwamba inatekelezwa, lakini pia uratibu wa mamlaka zote zinazohusika na mambo haya zifanye kazi. TANROADS wafanye kazi na manispaa, na sote tufanye kazi na TANESCO, tufanye kazi na DAWASA na DAWASCO na halmashauri zote na watu wote wanaojenga miundombinu katika miji yetu. Lazima wote plan zetu zote zizungumze kwa pamoja ili kuweza kuepuka matatizo ambayo yanaonekana.
Kuna swali hapa kutoka mtu anajiita Replica Jamii Forums inahusiana na hiyo, akijaribu kuzungumzia swala la nyumba ya aliyekuwa mbunge na mama maarufu Mama Lwakatare kwamba hajabomolewa, pamoja na kwamba NEMC ambayo imetoka chini ya wizara yako kutoa notice ya kuvunja nyumba hiyo kwa sababu ya mazingira, kwamba imejengwa kinyume cha mazingira, na wanasema kwamba ujenzi wake unazuia mto Numbwi na uko jirani na mikoko na kadhalika. Swali anauliza wizara imefikia wapi na kama hajabomolewa mpaka sasa, je, huoni kwamba kuna watu waliobomolewa kutokana na sababu kama hizo, lakini wao walikuwa hawajapewa nafasi ya kusikilizwa?
Hilo swala liko mahakamani na ndio maana mpaka sasa halijafikia ukomo. Lakini pia kuna baadhi ya watu kwa maeneo ya Jangwani, hasa Mkwajuni, na wenyewe walienda mahakamani, na walivyoenda mahakamani ubomoaji haukuendelea. Ulisubiri mpaka maamuzi ya mahakama, na wengine yanaendelea mpaka sasa hivi, shauri liko mahakamani. Kwa dhani katika kuhakikisha kwamba tunatoa fursa kwa watu kupata haki yao, ikiwemo huyu mmoja na wale wengine wengi, ni muhimu mambo yakaenda kama ilivyostahili. Lakini niseme tu kwamba kwa kweli taswira ya kubomoa na ndio maana masuala ya kubomoa yana kwangu mimi binafsi kwenye masuala ya mazingira ni makubwa na mapana sana, kiasi kwamba nimechelea sana hata huko nyuma kuonekana sisi ofisi yetu na NEMC ambayo ina majukumu hadi ya utafiti wa GMO crops ionekane inahusika tu na kubomoa na ndio maana tuna wakati mwingine uelewa wa wananchi kuhusu majukumu yetu na mazingira kwa ujumla unakuwa mdogo kutokana na mambo ambayo tunajikita nayo.
Ubomoaji Kimara mnahusika kwa njia yoyote NEMC?
Hapana, hapana, hapana. Ule nadhani unafanyika kwa utaratibu wa sheria nyingine. Nadhani masuala town roads kama niko sahihi.
Sawa.
Sisi tulihusika huko nyuma, na kwa sababu kulikuwa na mradi mahususi unapaswa kutekelezwa kwenye eneo la mto Msimbazi, na sheria iliyotumika ni ile ya kuto ishi katika eneo hatarishi au ndani ya mita 60 ya eneo lile.
Ambayo sasa tunaona kwamba wengine wanabomolewa kwa nje ya hiyo mita 60.
Na ndipo kulikuwa na udhaifu uliopelekea jambo hilo kusimamishwa ili kuweka utaratibu shirikishi zaidi, na pia kuzingatia hali halisi na mazingira ya miji yetu, kwamba ukisema ubomoe mita 60 kutoka kwenye ufukwe wa mto Msimbazi utabomoa mji mzima. Kwa hiyo lazima na serikali na sisi tuwe na flexibility na kusikia vile vile na kuangalia mazingira mahususi ya maeneo yetu.
Sawa sawa. Labda kwa upande mwingine inazungumzia teknolojia. Kuna swali hii hapa kwa Dumbaya wa Jamii Forums anauliza, je, ni juhudi gani serikali imechukua kuambatanisha teknolojia kwenye uhifadhi wa mazingira?
Na tunavyofahamu wewe ni mmoja wa waziri ambao unapenda sana masuala ya teknolojia, ukiwa uko pia kwenye mitandao ya kijamii. Je, umeona fursa yoyote katika hili?
Teknolojia ni neno pana. Inaweza kuhusu teknolojia katika matumizi ya nishati mbadala, inaweza ikatumia ukazungumza teknolojia kwa maana ya teknolojia mpya ya usafirishaji au ya uzalishaji wa mashambani ili kupunguza eneo la kilimo. Kwa sina hakika hasa hapo, ila ambacho ninachoweza kusema ni kwamba moja ya mambo ambayo yanaweza kutusaidia kupunguza uharibifu wa mazingira ni matumizi ya teknolojia hasa ya nishati. Utafahamu kwamba ukitumia nishati ya jua au ukaweza kutumia teknolojia kusambaza gesi ya kupikia kwa urahisi, basi unaweza kupunguza ukataji wa miti. Kwa hiyo teknolojia ni jawabu zuri tu la hifadhi ya mazingira. Kwa ni uwezo tu wa utafiti na adoption na utumiaji na usambazaji wa teknolojia.
Labda nikupe fursa kufafanua kuhusu suala hilo la nishati mbadala. Kuna swali hapa kutoka Facebook at Jamii Forums. Ningependa kumuuliza Mheshimiwa Waziri, nchi yetu imejiandaa vipi kutumia nishati rafiki kwa mazingira? Maana nishati ya mafuta imedhihirika inaathiri sana mazingira. Nishati rafiki ni pamoja na umeme jua, nishati ya upepo na nyuklia. Kama tuna uwezo wa kujenga na kuwa na uwezo wa kuitunza nishati itokanayo na maji. Kwa hiyo naomba ufafanue au tueleze imejiandaa vipi nchi yetu kutumia nishati rafiki kwa mazingira.
Huo ndio mwelekeo. Sisi tunaandika sera mpya ya mazingira sasa hivi. Sera tulionayo ya mazingira ni ya mwaka 97 ambapo ni miaka 20 iliyopita, imepitwa na wakati, na sera ile haihitaji hata mabadiliko ya tabia nchi kuonyesha jinsi gani imepitwa na wakati. Kwa katika sera mpya tunayoandika tumeweka vichocheo vya matumizi ya teknolojia rafiki katika uzalishaji viwandani, katika nishati ambazo tunatumia kwenye kupikia na pia kwa matumizi mengineyo.
Labda tufafanue hivyo vichocheo ni vipi kwa mfano?
Na wanaita economic instruments, kwa mfano vichocheo kwa kushirikiana na wenzetu, na sheria inatoa mamlaka hapa Wizara ya Fedha kuona ni kwa kiasi gani tunaweza kurahisisha uingizaji na uagizaji na uhamishaji wa teknolojia ambazo wenzetu tayari wanazitumia ili ziweze kutumika hapa vile vile. Lakini pia kwenye vyuo vyetu na taasisi za elimu ya juu kuwezesha utafiti unaozingatia mazingira ya kwetu hapa wa teknolojia rafiki kinaweza kutumika kwa watu wengi.
Kuna vichocheo vya kupunguza urasimu tuseme kwa uingizaji, kuna vichocheo vya kutoa ruzuku kwa mfano kwa wale ambao wanatumia nishati mbadala, nishati rafiki. Hivi vichocheo vya ruzuku vipo au kuna uwezo, serikali ina uwezo kibajeti ya kuweka vichocheo kama hivyo?
Vichocheo hivyo lazima tuzungumze ndani ya serikali nzima, kwa sababu hili swali linahusu mapato, linahusu kodi, na mimi nilipokaa hapa mwenyewe kama nilivyo sasa, nitakuwa nadanganya nikilitolea kauli kwamba serikali sasa itafanya au ina uwezo huo ndio utashi wangu, na naamini kwamba na tumefanya ushawishi na tutaendelea kufanya ushawishi na tunazungumza ndani ya serikali sisi ili kuona kama tunaweza kupata fursa hiyo.
Niongezee hapo hapo kwenye hilo swala la nishati mbadala, lakini hapa turudi kwenye biashara, mazingira na hata usalama wa raia.
Yeah.
Kuna swali kutoka kwa Beth wa Jamii Forums.
Yeah.
Ananukuu gazeti la Mwananchi, alisema niliwahi kuripoti kuwa chanzo cha vurumai za kule nadhani ni Kibiti, Pamoja na mambo mengine ni wananchi kuzuiwa kufanya shughuli za mazao ya rasilimali, hasa kukata mkaa na kunyang'anywa baadhi ya mali zao na watendaji wa kule.
Yeah.
Wewe kama waziri una mkakati gani wa kuwarudishia wananchi wa Kibiti mazingira mazuri ya kufanya shughuli za kuwaingizia kipato ikiwemo ukataji wa mkaa, kwa sababu ndiyo biashara kuu kwa eneo husika?
Mimi naamini kwamba ukataji wa mkaa ni jambo ambalo haliwezi kuwa endelevu na haliwezi kuwa chanzo cha ukombozi wa kiuchumi wa watu wetu. Kwamba kielelezo cha hatua ya maendeleo ya nchi yetu ni hatimaye watu kuachana na matumizi ya mkaa na kukata mkaa, kwa sababu mwishowe na wote tunaona kwamba miti inayokatwa kwa ajili ya mkaa Kwanza wale wanaoikata hawajaipanda wao. Kwa hiyo hata bei ya mkaa haiingizi gharama ya utunzaji na ukuaji wa ile miti. Kwa hiyo bei ya mkaa ni shamba la bibi literally.
Wanavuna ambapo hawakupanda.
Kwa hiyo ni jambo ambalo haliwezi kuwa endelevu. Hilo la kwanza.
Lakini nikubana hapo kabla lakini 97% ya Watanzania vijijini ndiyo nishati kubwa hiyo ya mkaa na kuni ya kupikia.
Ni kinyume, vijijini wengi wanatumia kuni ambayo ni kuokota na matawi, mjini ni mkaa.
Vijijini ni kuni, sawa sawa. Wengi wanatumia mkaa, ndio.
Na ukiangalia katika uonevu mkubwa uliopo ni kwamba watu wa vijijini wanakata miti yao ambayo inawatengenezea mazingira mazuri ili kuwawezesha watu wa mjini ambao wana uwezo wa kutumia nishati nyingine kutumia mkaa. Kwa hiyo ukisikia subsidy ni
Kwa hiyo vijijini ndio wanawapa ruzuku au wanatolea ruzuku sisi ambao tunaishi mjini.
kozi, kwa sababu kama watu wa mjini wasingetumia mkaa, watu wa vijijini wangetumia matawi tu ya miti na kutumia kuni. Lakini ninachosema ni kwamba katika kipimo cha maendeleo ya nchi, na huko ndiko tunakoelekea, ni kuwawezesha wananchi kupata nishati mbadala ya kupikia ambayo itatoa ushindani kwa mkaa. Na wote tunafahamu siku hizi kuna namna nyingi tu za kuweza kuzalisha briquettes, mkaa wa kutengeneza unaotokana na takataka, mkaa unaotokana na mazao ya kilimo, magunzi ya mahindi yanaweza kutengeneza mkaa wa kupikia, takataka za mazao ikiwemo pumba za mpunga, na wote tunaona kwamba kuna movement kubwa sasa hivi ya mkaa mbadala na wote tunapaswa kuiunga mkono. Wako vijana wengi tu wanafanya siku hizi hiyo mambo. Ofisini kwangu nimeshapokea kama 6 na wanauza. Kwa hiyo jukumu letu sisi serikali na sisi kama ofisi ya makamu wa rais, katika vitu ambavyo mimi nimetamani kufanya na nitavifanya ni kuwatafutia uwezo wajasiriamali hawa wa kuweza kuuza bidhaa zao katika taasisi za umma, ili waweze kukua zaidi na waweze kutengeneza mkaa ambao utashindana na bei ya mkaa. Namna kubwa ambayo tunaweza kukabiliana na mkaa ni kuwa na nishati mbadala itakayoshindana na mkaa kwa bei.
Na hapo ndio kuna swali ambalo Fridi wa Jamii Forums anauliza ni lini bei ya gesi inayopatikana humu nchini itashuka ili kila mwananchi aweze kutumia kuipika.
Labda niseme tu kwamba gesi ambayo inatumika kupika sasa hivi haitoki hapa nchini. Kuna gesi za aina mbili, kuna LPG hii ambayo inakuja kwenye mitungi, hiyo yote inaingizwa ndani ya nchi, na kuna gesi asilia ambayo ndio inatoka huko Mtwara na Songo Songo ambayo nyingi inatumika kwenye kuzalisha umeme. Lakini gesi hiyo pia ina uwezekano wa kusambazwa kwa mabomba kwenye nyumba zetu. Na hapa Dar es Salaam imeshafanyika majaribio kwenye baadhi ya nyumba hapa na baadhi ya viwanda na baadhi ya hoteli kuingiza gesi hiyo. Kwa hiyo namna ambayo ni haraka ni ile ya portable gesi ya kubeba ya LPG ambayo bado itatoka nje kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo cha kufanya sisi
Lakini hapo kwa nini inatoka nje? Sisi tuna gesi asilia, kwa nini isiwekwe kwenye yale ile mitungi ya gesi?
ni aina tofauti ya gesi na process yake ni tofauti. Unaweza kufanya kila lazima ujenge mtambo mkubwa ambao ni gharama kubwa. Kwa hiyo gesi bado inaweza kutumika kupikia, lakini ni ya kupeleka moja kwa moja kwa mabomba kwenye ndani ya nyumba, na hauwezi kuifikisha, itachukua muda mrefu kuifikisha kwenye kila nyumba na vijijini. Kwa hiyo bado mategemeo makubwa kwa upande wa gesi yapo kwenye LPG. Kwa hiyo na mimi nimekutana na wazalishaji wa LPG, na kikubwa ni kupunguza gharama ya vifaa vyao, mitungi, ili watu wengi waweze kuimudu, lakini pia kuwa wabunifu katika namna ujazo unavyouzwa, kutoka kwenye ujazo ambao unalazimika mtu awe na shilingi 50,000 kwenda kwenye ujazo ambao mtu akiwa na shilingi 800 basi anaweza kutumia gesi.
Naomba niende kwenye swali lingine ambalo ni ya plastic. Swali kutoka Twitter, Isaac Baha anauliza Kenya na Rwanda wamefanikiwa katika kupiga marufuku mifuko ya plastiki na hakuna madhara yaliyotokea zaidi ya kuokoa mazingira. Nini mpango wa wizara yako?
Katika mambo ya kwanza kabisa ambayo tulikabiliana nayo na tuliamua kuyafanya ni hayo, na tukazunguka, tukaenda Zanzibar, tukaenda Rwanda na kuona wamefanyaje. Tukafanya utafiti hapa ndani wa viwanda vingapi, ajira ngapi, mifuko mingapi inayotumika hapa nchini inatoka nje, mingapi inatoka hapa ndani, na tukapeleka mapendekezo na tukafanya mkutano wa wazi wa wananchi kutoa maoni yao, ambao ulishirikisha wenye viwanda na wana mazingira na wananchi wa kawaida, na tukapata hisia za watu kuhusu jambo hili. Lakini sasa kwa kweli inahusu, ni jambo kubwa na linatuhusu wengi ndani ya serikali, linahusu Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Fedha kwa maana ya kodi, Wizara ya Ajira na sisi wa mazingira. Kwa lazima maamuzi yawe ya kiserikali. Kwa sasa hivi lipo katika mchakato wa maamuzi ya kiserikali na
Kwa hiyo itachukua muda gani? Labda watu ndio wanataka kujua,
sasa inabidi tunasubiri na sisi ratiba itoke ya vikao vya ndani ya serikali kuhusu hilo.
ambavyo ndio hivyo vikao vya pamoja.
Ndio.
Lakini kuna swali hapa kutoka Godfrey Malia ambaye anasema kwamba tatizo lingine ni chupa au vyupa hivi ambavyo tunavitumia vingi ni vya plastiki, na anauliza kutokana na uzalishaji mkubwa hasa wa hivi vyupa na kwamba ni zao la taka gumu, je, serikali inazishirikisha vipi kampuni husika katika kuzimudu taka hizi ngumu, tofauti na kuandika tu label kwamba it's recycled
Hapo naomba nichomekee hapo kwa sababu inaendana na swali hili la Abdalla Mikulu na linahusu tabia yetu. Kwa hiyo kuna swala la sera na serikali na tabia yetu sisi kama wananchi. Kuna magari mengi ya jijini Dar es Salaam yana kandoo kadogo ambayo abiria huweka taka. Uzoefu unaonyesha taka zile, chupa za maji, zinaweza kukaa zaidi ya wiki, maana kila ukipanda unakuta pamejaa, husababisha abiria kuendelea kutupa dirishani. Unaona? Kwa hiyo swala hili mnalionaje? Tunafanyaje ili tubadilishe tabia ya kurahisisha utupaji, recycling?
na recycling? Yeah.
Hapo kuna mambo mawili ya msingi. Moja ni motisha za kiuchumi zinazotolewa na makampuni na wanaozalisha chupa ili chupa zile kuweza kuzirejeleza. Ndio neno la Kiswahili la recycling, kurejeleza.
Kurejeleza.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo tunaona sasa hivi na tunafurahi kwamba kuna mwenendo mkubwa unaonekana wa kukusanya hizi chupa, na kwa upande mmoja, na bahati mbaya sana hausukumwi na wale ambao wamezizalisha. Kwanza wachache sana ndio wanaoziita chupa zao. Nyingine zinarejelezwa kwenda kwenye matumizi mengine. Kwa hiyo nadhani ni wazo zuri kwetu sisi serikali kutoa masharti kwamba haulazimiki kama wewe unatengeneza maji kutaka tu kupata material, raw material au malighafi mpya wakati bado una uwezo wa kutumia zile zile ambazo watu wamezitumia. Kwa hiyo ni swala la kisera, nadhani tunaweza tukalichukua na kulipeleka ndani ya serikali na kulielekeza. Kuhusu tabia, hii ni jambo kubwa na ni jambo letu sote, ni jambo linaloanza kwenye familia, ni jambo linalo ambalo ili lifanikiwe, sheria za kiserikali inawezekana zisitosheleze sana, ziwe zinatoa support tu, lakini kikubwa ni kitu kinachoitwa social sanctions, kwamba nadhani tunasaidia Kiswahili kwamba ukitupa chupa ya kama basi kwenye basi umekunywa maji umemaliza, au umekula chips zako na ile mfuko umemaliza, ukitupa huko dirishani, kama ndani ya basi hawatakushangaa, basi ujue tuna tatizo wote.
Ndio. Ndio. Lakini hatushangai.
Ndio kinachopaswa kuwepo ni social sanctions, kwamba wewe mwenyewe usiogope serikali kutupa, bali uogope watu wote mle ndani watakuonaje, na iwe ni aibu.
Ukweli ndio huo.
Kwa hiyo kazi yetu kubwa sisi kama taifa ni kutengeneza aibu kwenye mambo kama hayo. Na hili sio la legislation, sio la sheria, ni la sisi sote kama Watanzania.
Kuna swali lingine hapa, tuende kwenye masuala ya kelele. Ni swala la kimazingira, labda ni swala la liko chini ya wizara yako.
Ndio.
Na je, ni upi mkakati wa serikali juu ya kuzuia upigaji wa kelele zilizopitiliza kwenye makazi ya watu? Kwani mabaa, vigodoro, kelele za mziki zimekuwa kero sana kwenye mitaa. Hivi hili ni swala liko chini ya wizara yako?
Liko chini, ndio, liko chini ya NEMC na kwenye sheria kabisa ipo, na kuna kanuni mahususi ambazo nimezisaini zinazotoa viwango vya kelele vinavyoruhusiwa.
Changamoto kubwa inakuwa ni ile ile ya mipango miji, kwamba pahala ambapo baa haistahili kuwepo inakuwepo. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile lazima baa imefuata watu, makazi ya watu. Kwa namna yoyote ile kutakuwa na kelele. Lakini la pili linahusu nyakati za shughuli hizi kufanyika, kwamba kuna nyakati ambazo kelele inabidi zisimame. Kwa hiyo tunachofanya sisi ni kupokea malalamiko ya watu na kuyashughulikia. Lakini naamini najua kabisa inabidi tufanye kazi nzuri zaidi kwa sababu tatizo limeongezeka, limekuwa kubwa zaidi. Kuna hizi kelele za kutembea kwamba linapita gari kubwa hapa linapiga kelele na mtaa mzima, basi inakuwa vurugu.
Ndio.
Kwa sisi tunapokea na majuzi tu kuna baa maarufu kule Dodoma tumeifungia. Kwa sababu tumeenda kupima tumekuta, na tuna vipimo siku hizi.
Kuna vipimo vya kelele siku hizi.
Tunavyo siku hizi, tunavyo,
Oh. Kuna tunamulikiwa tochi lakini decibels.
zinaitwa hapana, zinaitwa decibels. Decibels ndio kipimo cha kelele. Kwa
Labda tu swali, unaweza ukaita vipi kuhakikisha, kwa sababu wengine tunakutana hizo kero hata majumbani kwetu, labda unakuta sasa tunakutafuta wewe labda kwenye mitandao kijamii au kuna utaratibu gani?
NEMC ndio wenye mamlaka kwenda kupima, na nimetoa maelekezo, nadhani ndani ya wiki chache zijazo mtaanza kuona na wenyewe kwenye mitandao ya kijamii na simu zao. Sasa hivi ni wachache wanaojua namna ya kuwafikia, lakini tungependa watu wengi wajue, na wao wanayo maelekezo sasa hivi kutoka kwangu kwamba wawepo, wawe na Twitter handle, Instagram, Facebook, simu, WhatsApp, namba ya simu, ili upige picha kabisa na uwatumie. Kwa hiyo walichoeleza ni kwamba wameanza kulifanyia kazi kwa kushirikiana na wakala wa mtandao serikalini EGA.
Lakini hapo kuhusu NEMC, Mwajix kutoka Jamii Forums anasema kwamba Mheshimiwa Waziri ulitangaza kuvunja governing board ya NEMC na kuwasimamisha wahusika, na punde bodi hiyo ilirudishwa na waliosimamishwa kurejeshwa ofisini. Anauliza swali, unaweza ukasema kama hiyo ndio fact zenyewe. Je, Mheshimiwa Waziri ulikurupuka kuchukua hatua hizo dhidi ya NEMC? Na swali lingine, unajisikiaje kuendelea kufanya kazi na watu hao hao ambao ulishawahukumu na baadaye wakarudishwa? Je, una moral authority ya kuwakemea watakapovurunda au utawaachia tu kama utamwachia aliyewarejesha kushughulika nao?
Kwanza niseme kwamba kwa kiongozi wa serikali kufanya maamuzi alafu wakubwa wako wakafanya tofauti ni jambo la kawaida. Ndio maana kuna wakubwa, ndio maana tunatofautiana kwa vyeo, kwa madaraka. Kwa hiyo mtu akisema bwana wewe acha kazi kwa sababu uliamua hivi alafu ikaamuliwa tofauti, sasa utakuwa unaacha kila siku. Ndio maana hata mimi nina katibu mkuu ambaye anabadilisha maamuzi yake wakati mwingine, na katibu mkuu na mkurugenzi na anabadilisha, na mimi pale wizarani naweza kubadilisha watu mambo yanaamua. Kwa hiyo kuhusu utendaji na kazi za NEMC, watu wote wanajua yaliyokuwepo. Ambacho kilifanyika ni kwamba tulikubaliana kwamba pewe nafasi nyingine mpya, na lakini katika hatua tulizochukua kuna ambazo zimeendelea, na bodi ile haitakuwepo mwezi wa 11. Kwa hiyo tu ni kwamba hatukutaka kulifanya swala la umma sana, lakini mimi ninayo confidence na ninayo authority na ninawaelekeza na kuna wengine bado hatua tunazichukua hapa katikati. Kwa hiyo tunajua tunachofanya na mamlaka hayajapungua hata kidogo, na ndio maana mambo yanaenda.
Sawa sawa. Nadhani kwa sababu unashikilia, wanasema kwa Kiingereza portfolio au sehemu mbili ambayo ni mazingira na muungano. Kama tuturuhusu sasa, tunataka kuingia kwenye upande mwingine wa muungano ambayo pia iko chini ya wizara yako.
Na mimi tutarudi kwenye mazingira kidogo kumalizia, kwa sababu kuna mambo mengi makubwa ambayo hatujayagusa.
Tutakuwa kabisa kabisa tutakupa muda wa kuweza kuhitimisha.
Tuongee masuala ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tuanze kwanza na hisia za uraia za Watanzania bara na Watanzania visiwani au wenzetu wa Zanzibari. Takwimu hizi zinaonyesha kwamba Watanzania bara wengi wao, 70%, wanajihisi kwamba ni Watanzania kwanza. Lakini ukienda upande wa pili wa muungano utakuta kwamba 76% ya Wazanzibari wanajihisi kwamba ni Wazanzibari kwanza, na 15% ndio wanajihisi kwamba ni Watanzania kwanza. Na tulipowauliza masuala ya mfumo wa serikali au mfumo wa uongozi wa taifa letu hili, Wazanzibari mwaka 2014 46% walikuwa wanapenda uwepo wa serikali tatu, na 45% walipendekeza uwepo wa serikali mbili, lakini Zanzibar iweze kujitawala zaidi. Lakini ukiangalia upande wa Tanzania bara mwaka huu 2017 ni 25% ya Watanzania walisema tuwe na serikali moja tu, 42% karibu nusu wanasema tuwe na serikali mbili kama ilivyo sasa hivi, na ni kipande kidogo tu cha Watanzania bara 16% ambao walipendekeza serikali tatu. Na masuala ya muungano kikatiba, ukiangalia mwenendo tangu tulipo asisi muungano wetu mwaka 1964 umeongezeka, masuala yameongezeka kutoka idadi ya namba 11 mpaka masuala 22 ya ambayo ni ya muungano kwenye katiba. Na mwishoni kwenye mchakato huu wa kuboresha au kubadilisha katiba uliopita miaka kadhaa iliyopita, rasimu ya Warioba, ya tume ya Warioba ilipendekeza pawepo na masuala 7 tu ya muungano, na katiba pendekezwa ilipendekeza tuwe na masuala 16 ya muungano. Na swala la katiba ya Jamhuri ya Muungano, tulipowauliza wananchi wa Tanzania bara, je, unafikiri Tanzania inahitaji katiba mpya? 67% ya Watanzania bara wanasema ndio, tunahitaji katiba mpya. Na tulipowauliza je, tutapata katiba mpya ndani ya miaka 3 hii ijayo, ni 30% tu waliosema kwamba kuna matumaini ya kupata katiba mpya ndani ya miaka 3. Njoo tuongee. Kwa hiyo naomba nianze na swali linalotoka Jamii Forums. Je, mnaposema mmetatua kero za muungano, mmewahi kufanya survey kuwauliza wananchi wanajisikia hivyo, au ni nyinyi tu ndio mnajigrade wenyewe kwamba tumetatua kero za muungano?
Ni dhahiri kwamba kama mwanzo kulikuwa kuna tatizo, kwa mfano moja ya kero iliyokuwepo ni kwamba sheria ya haki za binadamu ilikuwa haitumiki kwa upande wa Zanzibar kwa sababu haikumtambua, kwa sababu haki za binadamu ni swala, tume ya haki za binadamu imo kwenye katiba, limo kwenye katiba, lakini sheria haikumtambua waziri wa haki za utawala bora kwa upande wa Zanzibar ili naweze kutoa taarifa. Kwa hiyo sheria ile ilikuwa haitumiki Zanzibar, kwa hiyo ilikuwa tatizo. Kwa hiyo mnapobadilisha sheria ili kumaliza hilo tatizo, ni dhahiri na ikaanza kutumika na ripoti zikaanza kutolewa, ni dhahiri kwamba tatizo limeisha. Kwa hiyo kuna mambo ambayo
Lakini hapo umejigrade wewe. Swali ni je, umefanya utafiti, umewauliza wananchi, je, tumepunguza, tumetatua hili kero, au nyinyi wenyewe mnajipa hizo grade max?
kama wananchi walikuwa wanataka daraja lijengwe pahala fulani na likajengwa na magari yanapita. Sasa nadhani labda unachosema tukaulize kwamba je, mmeridhika kwamba sasa hivi mnapita kwenye daraja? Vitu vingine viko dhahiri kabisa, vinaonekana. Kwa hiyo kwenye haya mambo ya muungano, kwa jinsi yalivyokuwepo na yalivyoorodheshwa, kuna mengine sisi wenyewe tunasema hayajaisha. Kuna mengine hayapo tena kwa sababu hayapo sehemu ya mjadala. Kwa mfano, kuna wakati Zanzibar ilikuwa inataka iwe na utaratibu wake wa kuchimba gesi na mafuta. Ilikuwa haikuwezekana huko nyuma. Sasa hivi kuna sheria na wanaendelea wenyewe. Kwa hiyo sasa Ukisema sasa tuwaulize wananchi ili waone kama ni sawa.
Inawawezesha.
Kwa hiyo nadhani haya mambo
Basi kuna swali lingine, vipi kuhusu kodi ya bidhaa zitokazo na ziendazo Zanzibar? Mmefika wapi na mazungumzo yake?
Hiyo swali inazidi kujirudia hata kwenye Twitter naona hapa David Ndagala na wengine wanauliza kuhusu swala.
Ndiyo. Mmefika wapi na mazungumzo hayo?
Hiyo bado ni changamoto ya muungano. Sisi hatuiti kero, tunaita changamoto.
Oh.
Changamoto za muungano. Na huko nyuma sababu kubwa ya changamoto hii ilikuwa ni mifumo tofauti ya ukadiriaji wa kodi katika vituo vya forodha vya upande wa Zanzibar na upande wa Tanzania bara, na mazungumzo yaliendelea kwa muda mrefu sana na ukomo wake ulifikia, na tuliyaratibu sisi kupitia vikao vya pamoja vya serikali zetu mbili, na ilichokubalika ni kwamba kuwekwe mifumo inayofanana ya kufanya valuation ya bidhaa, kufanya thamani, tathmini ya thamani ya bidhaa. Na kwa hiyo imeanza kufungwa, inaitwa TANSIS, mfumo ndio TANSIS hapo umefungwa, na Zanzibar umefungwa, na hatua iliyobakia sasa ni kufunguliwa baadhi ya modules au components katika ile mifumo ili uthamini uwe unaofanana kiasi kwamba wananchi wasione kwamba wanatozwa kodi mara mbili mara wanapokuja huku na kulazimika kufanyiwa uthamini mpya na kulazimika kulipa ile tofauti. Kwa kweli kilichokuwa kinalipwa sio kodi mara mbili, bali ni tofauti iliyotokana na uthamini tofauti wa pande zote mbili. Kwa hiyo ni changamoto ambayo
Nini imesababisha labda, kwa sababu hiyo ni swali ambalo nimeliona hapa kwamba ni nini inatokana na nini tofauti hizi za kodi kati ya Zanzibar na bara.
au tofauti ya uthamini. Nadhani ilikuwa ni kwanza ni mfumo ambao haukufanana, na wakati ule ni binadamu na wao walikuwa wanatazama kitu kinaitwa mazingira mahususi ya eneo wanalofanyia kazi. Kwa hiyo ikaonekana kwamba iwe hivyo. Lakini katika mambo ambayo tumeyazungumza kwa kina sana na kwa kitaalam sana ni pamoja na hili. Halijaisha bado, lakini kwa hatua ambazo tumechukua linaelekea kuisha kwa sababu makubaliano ya msingi yameshafanyika. Na sisi kama wasimamizi wa masuala haya haitupendezi tunapoona wananchi wa kawaida wananyanyaswa, wanasumbuliwa, wananyang'anywa bidhaa zao, wakati mwingine hata ni bidhaa za matumizi ya nyumbani, lakini wanaambiwa wanalazimika kulipa. Kwa haya yote yanaelekea ukingoni vile vile, lakini pia na kitu kinaitwa wharfage charge, kwamba mtu akiangalia begi lako pale limetuna, basi unaambiwa ulipe kiasi fulani. Na niseme tu mwezi huu tarehe 15 na 16 tutakuwa na kikao cha kazi cha mawaziri wa biashara wa kule na wa biashara wa hapa, wa fedha wa kule na wa fedha wa hapa, na wa uchukuzi na TRA na wengineo, ambacho kimeitishwa na Mheshimiwa Makamu Rais mahususi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haya mambo yanaisha. Na hii ni kufuatia ziara niliyoifanya ili ya kuhakikisha kwamba tunakamilisha kabisa na haya mambo hayajitokezi tena.
Katika upande wa fedha kuna swala la mgawanyo wa mapato na jinsi ya kupata mapato. Je, hilo nalo litakuwa ni sehemu ya mazungumzo haya?
Ndio itakuwepo kwa sababu utakumbuka kwamba kama unafahamu kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imewekwa tume ya pamoja ya fedha. Moja ya kazi ya tume ya pamoja ya fedha ni kutoa mapendekezo kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano kuhusu namna ya kugharimia gharama za muungano, namna ya kugawana mapato ya muungano. Na tume ile ilitoa mapendekezo yake kitambo kidogo mwaka 2006 serikalini kuhusu utaratibu unaofaa wa kuchangia gharama za muungano na kugawana mapato ya muungano ikiwemo misaada inayotolewa ya kibajeti na mengineyo. Bahati mbaya imechukua muda mrefu kidogo kushughulikia yale mapendekezo, lakini tulikubaliana mwaka jana kwamba pande zote mbili zitengeneze wataalam, zikae pamoja, zitengeneze pepa moja ambayo itayaadopti yale mapendekezo na kuleta utaratibu mpya wa mgawanyo wa mapato na namna ya kuchangia shughuli za muungano.
Naomba niulize swali la ujumla kidogo. Kumekuwa na mkanganyiko hasa hasa hisia za uraia. Kumekuwa na mkanganyiko katika mitazamo ya Watanzania waishio bara na Wazanzibari ambao ukiwahoji kuhusu kujitambulisha kwao, wabara huwa wepesi kujitambulisha kama Watanzania, lakini visiwani kuna wepesi wa kujitambulisha kama Wazanzibari zaidi na si Watanzania.
Kwa mtazamo wako, nini kifanyike kuondoa tofauti hizi?
Kwanza uraia ni mmoja na ni swala la muungano, na passport ni moja, na wote nje ya nchi ndio, na wote wa nje natambua hivyo.
Lakini hisia za watu sasa.
Wakati muungano huu unaasiwa, moja ya sababu za aina ya muungano tulionao ambao umetoa baadhi ya mamlaka kwa Zanzibar kujiendesha mambo yao ilikuwa ni kutoua haiba ya Zanzibar, ndio neno lilotumika, na ikiwemo hisia ya utambulisho mahususi wa Uzanzibari, na haina tatizo kabisa. Na tatizo linakuja pale inapotambulishwa kama ni utaifa, lakini ile haiba ya Uzanzibari ni sehemu ya Utanzania, na sisi na wala sioni kama ni tatizo. Mtu labda angeenda nchi ya nje akisema mimi sio Mtanzania, mimi ni Mzanzibari, hapo ingekuwa tatizo. Lakini ndani ya nchi ni jambo sahihi kabisa, wala halina tatizo, kwa sababu tunajua kabisa kuna haiba mahususi ya Zanzibar.
Kuna swali hapa kutoka Rutaraka Twitter, anauliza, anasema, ndugu January, ili kushughulikia vyema masuala ya muungano unapaswa kuwa na ofisi pande zote mbili za nchi yetu. Hii unalionaje?
Nazo kwanza kuna ofisi Zanzibar, iko Tunguu kule, kamili kabisa na wafanyakazi, na makamu wa rais pia na ofisi kule. Kwa hiyo tunafanya na wenzetu Wazanzibari. Wazanzibari wenyewe wananiambia tu sasa inabidi tukupe mke wa pili huku. Nikamwambia hilo litakuwa gumu. Lakini ninayo ofisi.
Kuna swali kuhusu hiyo hiyo ulizungumzia ofisi na makamu. Pedro anauliza kutoka Twitter, CW Pedro, kwamba Mheshimiwa Waziri, kuna makamu wa pili wa rais Zanzibar na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haimtambui, namtambua waziri kiongozi.
Ndio.
Anaomba ufafanuzi kidogo.
Nadhani ni swala la kubadilisha tu terminology kwa sababu majukumu ni yale yale. Na nadhani katika katiba iliyopendekezwa, kwa sababu utakumbuka katiba ya Zanzibar ilifanyiwa marekebisho mwaka 2010 ili ku accommodate serikali ya umoja wa kitaifa, ambapo nyadhifa hizi zilibadilishwa majina, lakini makamu wa pili wa rais anafanya shughuli zote za waziri kiongozi, waziri mkuu kiongozi. Kwa hiyo na ilitarajiwa kwamba katiba ile iliyopendekezwa ilirekebisha hilo tatizo ili kuendana na katiba ya Zanzibar. Kwa mara tutakapofika wakati huo basi litabadilishwa, lakini ni swala la terminology.
Na kuna swali lingine hapa kutoka kwa Sheri kutoka Twitter, anauliza Zanzibar na Tanganyika ni nchi moja, kwa nini Zanzibar na bara tuna marais wawili?
Ile ile tu kwamba ni muundo wa serikali ambao ulikuwepo, ambao tangu zamani, tangu mwaka 64 ndivyo ilivyoamuliwa kwamba kuna baadhi ya masuala yatabaki yanafanywa na Zanzibar yenyewe. Kwa hiyo kuna serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ambayo inaongozwa na rais wa Zanzibar.
Kuna swali na tuunganishe sasa Zanzibar na mambo ya mazingira. Swali la Rutaraka tena atanasema, ndugu waziri, na kupongeza kwa ziara ulioifanya visiwani Zanzibar hivi karibuni. Ule utunzaji wa fukwe zetu ulikuridhisha?
Fukwe zina changamoto zote nchini. Fukwe zina changamoto ya hifadhi ya mabadiliko ya tabia nchi. Kama unavyojua, moja ya sifa ya mabadiliko ya tabia nchi ni kuinuka kwa kina cha bahari, fukwe, maji ya bahari kuvamia fukwe. Na kule Zanzibar hali ni ngumu zaidi kwa sababu kuna mashamba ya mipunga nimeyaona yamekufa kabisa kwa sababu chumvi imeingia kabisa nchi kavu. Kwa hiyo wananchi sio kwamba ni wazembe katika kutunza fukwe zao, bali kwa kweli wamezidiwa na wimbi kubwa la uvamizi wa fukwe unaotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Sisi ofisi yetu imejitahidi kwa kujenga miradi kadhaa ya kuzuia maji kuja, lakini haitoshelezi, na tumewaahidi kwamba tutaendelea kutafuta rasilimali kwa ajili hiyo.
Nadhani muda unazidi kututupa mkono, kwa hiyo tumebakiwa na dakika kadhaa, na kulikuwa na swala ambalo ulisema unaliona kwamba linahitaji ufafanuzi zaidi kwa upande wa mazingira. Labda zaidi nadhani tukiangalia wananchi wakiangalia upande wa mazingira, Una hili la kuharibu mazingira yale kwa maana ya misitu na kadhalika, lakini tumezungumzia pia swala la tabia. Je, kwa ujumla unapojaribu kumbadilisha tabia mtu ambaye anahitaji pia, kama kwa mfano kama ni mkaa, ni kuni, ni vitu vingine, huoni kwamba kuna tatizo ambalo ni pana zaidi ambalo labda wizara yako itashindwa kushughulikia ikiwa ni kunyanyua pato la taifa? Na unaweza ukashughulika vipi katika kubadilisha tabia ya wananchi ambao wanakata miti ovyo au ambao wanashughulika hivyo? Umejikita vipi katika kubadilisha tabia hiyo?
Nadhani hiyo ni swali kubwa na kwa kweli liko juu ya kiwango changu cha mshahara. Ni swali pana sana. Ni kweli kabisa. Lakini ambacho sikubali ni kwamba katika kutafuta maendeleo yetu basi ni lazima kuharibu mazingira.
Lakini ipo hiyo falsafa.
Nadhani kwamba tuna uwezo mkubwa wa kujifunza kutokana na makosa yaliyofanywa na wenzetu, ili kuchukua njia ya maendeleo iliyo tofauti ambayo itawezesha watoto wetu na wajukuu zetu na wajukuu zao kuwa fahari ya urithi mkubwa wa bioanuwai ambayo nchi yetu inao. Kwa sababu huko mbele utajiri mkubwa utakuwa huo, bioanuwai, na sisi tumejaliwa sana kwa Kiingereza tunasema biodiversity. Hata kusikia tu milio ya ndege huko mbele itakuwa ni pesa nyingi sana watu kuja kwa ajili hiyo. Kwa kama tutafika mahala na sisi tutafanya mambo ambayo yataondoa uwezekano huo kuwepo, basi tutakuwa tumefanya dhambi kubwa. Kwa hiyo kunaelewa kwamba kuna mahitaji au necessity ambayo mtu maskini ukimwambia usikate huu mti kujenga kibanda chako au kukata, au kupika au kulima, wakati hana namna nyingine yoyote, basi ni changamoto. Kwa hiyo nadhani kikubwa tu ni katika safari yetu ya maendeleo kuzingatia uendelevu wa maendeleo tunayoyatafuta. Ni falsafa. Na sisi kama ofisi yetu, moja ya majukumu yetu ni kufungamanisha masuala ya mazingira katika mipango yetu ya maendeleo, na tunao mradi mahususi kabisa kwa ajili hiyo.
Ndugu waziri, wewe kama waziri una niseme vitu viwili ambavyo havifanani sana, mazingira, muungano. Siku yako ya kila siku ikoje? Unajikita kwenye mazingira au muungano? Na wewe unapenda nini zaidi kati ya haya vitu vingi viwili?
Kwa mazingira ni rahisi zaidi, na kwangu mimi imekuwa ni passion sasa hivi. Imekuwa ni jambo ninalolipenda, na hata nikiondoka kwenye madaraka haya nitakuwa mwana mazingira milele. Nitaendelea kujihusisha na kujishughulisha na mambo yanayohusu mazingira kwa sababu nimejifunza mengi mno. Nimejifunza kupenda kukabiliana na mambo yanayohatarisha ustawi wa nchi yetu, na naona hatari kubwa sana kwa maendeleo ya nchi iwapo hatutashughulikia uharibifu mkubwa sana wa mazingira ambao nauona mimi kila siku ninaposafiri na ninaogopa sana. Kwa hiyo ni jambo linalonisukuma sana swala la mazingira. Muungano ni swala ninalolipenda kwa sababu ni gumu na kufikirisha, na linalazimika uwe mwangalifu kwenye kauli zako. Linalazimika kujenga uhusiano mzuri na wenzetu. Ni jambo kubwa la kinchi, la kitaifa, la kisiasa,
Na la kimataifa pia.
la kimataifa, na unapimwa busara yako, unapimwa hekima yako. Kwa hiyo political skills zote ulizonazo zinatumika pale na zinajengwa kwa kushughulikia jambo hili. Kwa hiyo mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais, amenipa usimamizi wa mambo mawili tofauti, lakini yanayonisaidia kujenga uwezo tofauti. Huku kwenye mazingira, uwezo wa kisayansi, utafiti, kusoma, kujifunza, lakini kwenye muungano uwezo wa kujenga hekima, busara, utulivu, usikivu, mashauriano, maridhiano, mawasiliano, ili kuhakikisha kwamba nchi inaendelea kukaa vizuri, lakini pia mwongozo tunaopata kwa Mheshimiwa Makamu Rais pia, kwa sababu yeye ni mzoefu sana kwenye haya mambo. Kwa hiyo ninapata ulezi mzuri sana ambao unaniwezesha kufanya kazi zangu vizuri. Kwa hiyo siku yangu lolote linaweza kutokea wakati wowote. Unaweza kaenda Zanzibar, hukupanga asubuhi kwenda Zanzibar, lakini ikifika saa 6 unalazimika kwenda kufanya vikao.
Tunashukuru sana, asante sana.
Na yeah.
Huyu alikuwa ni January Makamba ambaye ni waziri katika ofisi ya makamu wa rais mazingira na muungano, na mlikuwa mnaangalia kipindi cha Njoo Tuongee. Tunashukuru sana waziri kwa kuwa mgeni wetu wa kwanza na kukubali kuja hapa kuwekwa katika hali ambayo pokea. Nadhani maswali umeona ni mazuri tu kutoka kwa wananchi ambao walikuwa na shauku sana kuongea nawe na mwenzangu,
Aida Niyakuze, watu waweza.
na naomba tuendelee kwa pamoja kila wiki. Msisahau kwamba tupo katika mitandao ya kijamii, jina ni Njoo Tuongee, utatupata. Pia unaweza ukafuata ukurasa za Twaweza au ukaingia Jamii Forums ukaacha maswali yako na maoni yako. Mimi ni Maria Sarungi Tsehai, nawashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi hadi kipindi kijacho. Asanteni na kwaherini.